Kuhudhuria kikao hiki?
Vitu vingi sana unajua, watu wengi tulikuwa hatujui elimu ya jinsi gani ya kupata mapato yako kupitia platforms hizi. Kwa hivyo tumekuja hapa tumepata elimu, tumeona watu wengi sana wameelezea kiundani. Kwa hivyo ni vitu vingi sana ambavyo tumejifunza na tumekuja kugundua kwamba mziki wetu una nyanzo kubwa sana ya kupata pesa tofauti na vile ambavyo tunafikiria. Yeah.
Sasa umezungumza kusema kwamba mziki wetu una nyenzo kubwa sana ya kupatia pesa. Wewe unahisi labda ni wapi sisi tulikuwa tunakwama, wasanii wa Bongo tunakwama wapi? Na ndio maana tunaona kwamba mziki wetu hauvuki kule ambapo sisi tunapohitaji.
Na ndio maana narudia tena pale pale, hapa tulikuja kupata elimu. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tuna miss. Lazima upate elimu, umeona. Mfano kama sisi hapa Tanzania tulikuwa tunaamini sana kwenye YouTube, lakini kumbe kuna Spotify ambayo inalipa zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wamesema, oh, okay, kumbe ndivyo ilivyo. Tunawekeza akili zetu nyingi sana, nguvu nyingi sana kwenye YouTube, lakini kuna kitu kama Spotify ambayo inalipa pesa nyingi zaidi. Vitu vingi sana tumejifunza ya.
Sasa apart from kufahamu kuhusu Spotify, kitu gani kingine kipya kabisa ambacho labda pengine ni kwa mara ya kwanza unakisikia leo?
Kitu ambacho nimekisikia leo ni vitu vingi sana hususan kwenye kazi ambazo tunazifanya. Unakuta pengine kuna kazi ambayo inaweza ikafanya vizuri hapa nchini kwetu, lakini isifanye vizuri kwenye nchi nyingine za hapa hapa Afrika. Umeona? Na nimejaribu kumsikiza Diamond Platnumz alizungumza kitu kimoja kwamba unaweza, yeye anajaribu kufanya mziki aina tofauti tofauti ya mziki ili kujaribu kuweza kuuza ndani na nje ya nchi. Umeona? Ni vitu vingi sana nimesikia leo, nimejifunza na nitavifanyia kazi. Yeah.
Umemtaja Diamond kama sehemu ya watu ambao wamezungumza kilicho make sense kwa upande wako. Tuna industry ambayo tuko kwenye industry ambayo muziki kweli ni ukweli kwamba watu wanazungumza kwamba kuna watu hawaandiki tena sasa hivi, wanafanya fanya tu na kadhalika, na hiyo ndio point ambayo ameizungumza. Kuna majuto yoyote yanatokana na kauli ile kwenye rekodi zilizopita ambazo uandishi umekuwa ni mkubwa sana?
Unajua, sisi wa Tanzania tuna mziki wetu. Watanzania kama Watanzania tuna mziki wa kwetu. Sisi Watanzania tunaamini kitu kimoja, unapotaka kutokea chini, kuna namna ambavyo unatakiwa uwafikishie mashabiki. Umeelewa? Huwezi tu ukawa unaimba vitu ambavyo Watanzania hawavielewi, sababu hawa mashabiki zetu ndio hawa hawa wanakuwa vigeugeu. Unaona, wanaweza akakipenda ama wasikikipende. Alafu vile vile ukiangalia hata mapiano ni nyimbo ambazo sidhani kama kuna uandishi, japo sijui lugha yao. Umeona, lakini naona tu wanaipa space kubwa sana beat, anaongea neno moja space kubwa. Unaona, kuna namna ambavyo watu wanapenda. Nafikiri sometimes wanapenda beats. Yeah.
Kwa hiyo tufanye version mbili sasa hivi, tufanye rekodi zetu tukiwa kuna ngoma za kucheza labda let's say, lakini soko la nje na ndani, right?
Vision tofauti tofauti. Yeah. Yes, yes. Yes, yes.
Hatutakuwa tuna kuyanga kwa namna fulani labda na kupoteza uhalisia wa muziki wetu.
Soko ndivyo linavyotaka. Kwa hivyo mimi nafikiri ukikimbizana na soko linavyotaka, pia hata namba zako zinaweza kufanya nini? Kuwa kubwa kwenye digital platform.
Cheed ni mmoja kati ya wasanii ambao umefanikiwa kupita katika record label kubwa hapa nchini Tanzania, na kulingana na elimu ambayo umeipata siku ya leo, tunaenda kumuona Cheed wa aina gani ambaye anaenda labda kutoa kazi zake nyingine mpya?
Kitu ambacho nataka kukifanya, nataka kufanya kitu cha tofauti sana. And of course mimi nilikuwa nafanya vitu vingi tofauti kabla hata sijatoka. Umeona, lakini unajua unapotaka kutoka kwenye nchi, narudi tena vile vile kwamba kuna namna fulani ambavyo Watanzania wanatakiwa kukupokea. Lazima uatendi kwenye Bongo Flava yetu. Umeona, ukishafanya vizuri hapo alafu unaweza ukafanya tofauti, lakini inabidi kwanza watu hapa nyumbani wakuamini. Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sasa hivi unaweza ukawa umepotea kwa namna moja ama nyingine. Una lipi la kutuaminisha kwamba okay fine bwana, Cheed bado sijapotea na nitaendelea kustay kuendelea kustay 10 kwenye game?
Kupotea kuanzia lini yani?
Yaani toka watu wanasema toka umeondoka Konde pale sasa hivi labda huenda ukawa umepotea namna vitu hizo.
Hamna, hapana, siwezi kupotea. Siwezi kupotea, mimi nipo na mashabiki zangu watarajie mziki mkubwa na mzuri. Yaani hivi karibuni nawaletea vitu vikubwa sana.
Sasa tuendelee kukuona ukiwa kama solo artist au kuna management ambayo itaendelea kufanya kazi na wewe?
Yeah. Sitegemei kuwa kwenye record label. Yeah.
Nini ambacho kinakufanya sasa hivi hutaki tena kutokana na vile ambavyo vimetokea, ama unaona kwamba ngoja sasa hivi niende mwenyewe?
Nimejifunza vitu vingi sana kuwa ndani ya record label, vitu vingi sana kwa sababu ukiangalia vizuri kuhusiana na record label, ukiangalia vizuri kiundani, watu ambao wako nje ya hizi record label Wanafanya vizuri zaidi kuliko waliokuwa ndani ya record label. Na watu wa ndani ya record label ni wachache sana wanaofanya vizuri kuliko wengi waliokuwa ndani ya record label. Yeah.
Ndugu yako Vanilla, una lolote la kumwambia? Ametoka na anafanya vizuri sasa hivi, ngoma zake zinafanya vizuri.
Msanii mzuri sana, unajua usanii ni uandishi, usanii melodies, yani ni msanii mzuri sana. Ana touch, ana tone nzuri sana, mwandishi mzuri, nimependa sana kazi zake. Yeah.
Uhisi kauli yako kusema kwamba msanii nje ya lebo anayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri italeta ukakasi kidogo mtu kuingia kwenye mkataba na management ambaye anaamini pengine mwanzoni aliamini ingemtoa kwa sababu umesema wewe, akaanza kuwa na wasiwasi.
Unajua sitaki kumkatisha mtu tamaa. Mimi nimejizungumzia mimi, unajua ni hard time sana kuwa kwenye record label. Umeona eh? Record label zipo, yani kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nimejifunza nikiwa ndani, ndio maana siwezi kutamani tena kuwa kwenye record label, na ndio narudi tena pale pale. Ukiangalia vizuri zaidi, watu wengi ambao wanafanya vizuri wako nje ya record label, mfano kama hawa madogo akina Dayo, sijui akina Platform, no, akina Lodi, watu ambao wako nje wanafanya vizuri, alafu ukichukua jopo la watu wengi kwenye record label hawafanyi vizuri, wanaenda sehemu alafu wanastaki. Umeona? Sasa hivi ni watu wachache sana ambao wako kwenye record label wanafanya vizuri, lakini wengi sana hawafanyi vizuri.
Nahisi pengine kipindi uko chini ya lebo ulikosa nafasi ya kufanya vizuri, ndio maana ukafanya maamuzi ya kuwa nje ya lebo.
Ukiwa ndani ya label kunatakiwa kuna vitu vingi sana. Unajua mziki ni uwekezaji, asikudanganye mtu. Ukikosa hiyo situation ni ngumu sana.
Muziki ni
Uwekezaji, ukikosa hicho kitu yani penetrate ni issue.
kwa hiyo
Kama unavyoona kuna wasanii ambao wapo leo hii wanafanya vizuri ni kwa sababu ya uwekezaji. Yaani tusidanganyane, bila hicho kitu ni kitu kigumu sana.
kutokana na kauli yako ambayo umesema kwamba muziki ni uwekezaji, unahisi kwamba Konde hakuweza kuwekeza kwenu nyinyi?
Sitaki kuzungumzia watu wengine bro. Sitaki kuzungumzia hivi. Yeah, nimetoka kwenye record label, so far nashukuru Mungu, mashabiki zangu wasiache, yani wasiache kunisupport, na hivi karibuni nawaletea muziki mzuri sana. Yeah.
Kuna kazi zimebaki chini ya lebo ambazo unataka kuzichukua.
Hapana, hakuna, kila kitu kilikwenda. Yeah.
Na tumemalizana vizuri kabisa kutokana na zile scenario BASATA nini,
Kwa amani kubwa sana, yes, kwa amani kubwa sana tumemalizana vizuri sana.
na hakuna kinyongo chochote kati yako wewe na Konde.
Hakuna tatizo lolote, hakuna tatizo lolote.
Mimi na moja. Kwa 70% umeandika ngoma ya Tile ya Alikiba, na Alikiba pia alipost kushukuru kile ambacho umekifanya na alifurahi pia. So tutegemee pengine mbeleni unaweza kuandika pia kwenye ngoma nyingine ya Alikiba ambayo inafuata, na ukaribu wako na Kiba right now ukoje?
Alikiba is my brother, Alikiba ni godfather, Alikiba ndo amenionyesha mimi mwanga wa kuwa hapa nilipo. Unaona ni vile mtoto anakwenda sehemu nyingine kwenda kujitafutia. Nadhani hata nyinyi saa hizi ni watu wazima, mkae nyumbani na vitu kama hivyo. So Alikiba chochote kinaweza kutokea kwa sababu sina tofauti naye. Ni brother ambaye tunaishi vizuri sana. Yeah.
Tunashukuru sana.
Pamoja sana.